Unajua Sofia, umeshakuwa ni mtu mzima, si umenielewa? Kwa hiyo inabidi ifike wakati uangalie maisha yako, si umenielewa? Na ndio hicho ambacho hata mimi sasa hivi nakifanya kwako.
Yaani tatizo lenu nyinyi wanaume waongo waongo, mna tabia mbaya sana. Inawezekana tukaja ukataka kumharibia tu mtu msichana wake, afu uendelee na mambo yako mengine. Ndio maana hata mamangu alikuwa ananikataza kuwa na karibu na nyinyi.
Unajua Sofia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani siku zote mama au mzazi hutakiwi kumuogopa, ila inatakiwa umuheshimu. Alafu kuna hatua fulani ambayo wewe ukifika, sawa, sio kile kitu ambacho mama anakwambia basi ndio hicho ambacho unatakiwa kifuate. Kwa hiyo si kile kitu ambacho unakuwa unakifanya basi mama inabidi awe anafahamu. Kuna mambo mengine ambayo unatakiwa unakuwa unayafanya basi unajiongoza mwenyewe.
Wewe Amani umjui mama yangu wewe. He. Kwanza mama yangu hapendi hivi vitu na akija kusikia sijui itakuwaje. Unajua mama yangu kalelewa katika mazingira mazuri, mazingira yenye hekima, yenye busara. Hakuwahi hata kufanya kama nilichofanya mimi leo. Yapo yeye alikuwa amesubiri mpaka ameolewa na babangu ndo akawa amefanya hivyo. Hata mimi alinilea hivyo, akaniambia, mwanangu, subiri ili uishi vizuri na mume wako. Unaolewa, unalala naye, unaweza ukampikia, unaweza ukafanya kila kitu, lakini wewe umeniharakisha mtoto wa watu.
Unajua nikwambie kitu, maana yangu mimi ni kubwa sana na nina malengo makubwa sana na wewe, kwa sababu unahitaji tufikie hatua hata ya kutufunge ndoa. Si umenielewa vizuri?
Kweli Amani?
Sasa nikudanganya ya nini Sofia? Eh? Maanake mimi muda wote huo nakuwa na wewe, unafikiria kwamba mimi labda na lengo baya. Eh? Napoteza tu muda bure kuwa na wewe. Hapana. Mimi malengo yangu ni mazuri sana kwako.
Asante.
Ninachokifanya sasa hivi mimi ni kutengeneza mazingira ya karibu, kutengeneza mazoea ya ukaribu kati yangu mimi na wewe. Ninamaanisha kutoka moyoni. Yaani nataka tufike hatua sasa, ifike wakati mimi na wewe tuwe mke na mume.
Kweli? Au unaniongopea tu hapo ili mradi tu ufanye unachotaka kufanya?
Yaani mimi nilishakwambia tangia mwanzoni kwamba inabidi wewe uniamini mimi. Na kwa sababu mimi sio mtu wa kubahatisha. Kwanza kitu ambacho mimi bado naendelea kukukumbusha, mimi ni mtu ambaye nafahamika. Ni mtu ambaye naishi katika misingi na maadili. Kwa hiyo kila kitu ambacho mimi nakifanya, najua nafanya kitu gani. Kwa hiyo katika hilo ondoa shaka kabisa yani. Na uwe na amani.
Amani, ukinidanganya. Mimi hapa mimi mwenzako nimetokea kukuamini sana. Sana, tafadhali usije ukaniumiza. Alafu unajua wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza. Tafadhali usiniumize.
Sasa unaenda wapi mama wangu na hatujamaliza kuzungumza?
Mimi hapa naenda kuosha vyombo.
Hebu geuka mara moja nikwambie kitu. Leo sio siku ya kufanya kazi. Leo ni siku ya kupumzika. Kwa hiyo nakuomba Sofia, panda kitandani tupumzike.
Ah! Tupumzike kitandani. Ah, Amani. Unataka tuanze michezo yako mibaya.
Yaani kitu ambacho kifahamu Sofia kwamba kwanza leo mimi sihitaji ufanye kazi hapa. Si umenielewa? Na hata majukumu mengine mfano labda ya kupika, mimi leo nitakusaidia kupika. Ila tu ninachokuomba, panda kitandani tupumzike kwanza. Hebu pita basi. Sogea.
Yeah, hii ndo dunia bwana.
Ona, ila hatufanyi chochote.
Kuwa na amani.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo.